Karibu mara nyingine tena mtazamaji wangu, ninashukuru Mungu kwa ajili yako, niko hai, uko hai na Bwana Mungu amani ametuweka. Asante sana kwa sababu ninajua kwamba tunaendelea kufuatilia ili neno kuhusu madhabahu na nguvu ambazo zinakaa katika madhabahu. Ninashukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu tulipokuwa tunachambua kuhusu maisha ambayo Elijah alikaa na yale madhabahu ambayo alikuja akayainua na akayajenga tena, we realized that the power that can control our lives, it can only be generated kutoka kwa madhabahu. Ninashukuru Mungu kwa sababu bado tunaendelea na ujumbe wa Elijah na kuyajenga madhabahu. Tulisema ya kwamba katika kitabu hiki na mahali ambapo tulisoma, Biblia inasema ya kwamba na wakati Elijah, praise be to the living God, wakati ambapo Elijah alipoyajenga yale madhabahu, Biblia inasema ya kwamba na akaitisha moto na moto ukashuka. Jambo la kwanza na ndilo jambo ambalo ningetaka uelewe sana wewe mtazamaji wangu, ninataka ujue ya kwamba minus madhabahu na minus kuhani hauwezi ukajisaidia katika maisha. Na ndiposa jana nikasema ya kwamba tuna mambo mingi sana ambayo yamekuwa yakitusumbua katika maisha. Actually tunapitia mambo magumu sana kwa sababu tumedharau madhabahu pamoja na makuhani. Biblia inasema ya kwamba miaka 3.5 mvua ilipotea katika nchi ya Israeli. Shida ilikuwa moja, ya kwamba kuhani na madhabahu hawapo katika nchi ya Israeli. Lakini wakati ambapo kuhani alirudi katika nchi ya Israeli na akayajenga madhabahu, haikuchukua muda kabla ya mvua haijarudi katika nchi ya Israeli. Wengine watu niliwaambia jana ya kwamba, niliwaambia katika hiyo kanda ingine ya kwamba familia zetu nyingi ni zile zilikataa Mungu. Tumeinuliwa madhabahu. Wengine wako na irizi katika familia, wengine wako na kinga katika familia. Kwa hivyo kutoka mwanzo walikataa Mungu. Wengine watu tumezaliwa na wafalme Ahabu, tumezaliwa na wazazi wenye wanakaa Ahabu, walikataa Mungu kitambo. Wao hawataki kusikia Mungu. Hata ungeenda kanisani ulikuwa unafukuzwa nyumbani. Na sasa tumefika kizazi ambacho kila mtu anataka kuokoka na anataka akae na Mungu. Lakini shida kubwa ni kwamba yale madhabahu ya kule nyuma bado yanatufuata. Kuna watu wengine ambao hawawezi wakabarikiwa kwa sababu wale ambao wako mbele zao ni wabaya. Nataka nisome neno la Mungu katika kitabu cha First Kings. First Kings ni kuonyesha vile madhabahu ikiwa within your family hauwezi ukaenda mbali. Wakati ambapo hakuna nabii wa ukweli katika maisha, hakuwezi kukapatikana baraka. Haleluya. Niliongea kuhusu pia viongozi jana. Nikasema kwamba wakati ambapo tutaongozwa na viongozi, wengine tunapigia kura lakini kura zetu tunawapigia wakiwa wametoka kwa waganga. So unakuta kwamba kama ni gavana tulichagua alienda kwa mganga, unafikiria ni nini kitatendeka katika hiyo constituency? Tulichagua mbunge mwenye alienda kwa mganga, unafikiria ni nini kitakachotendeka? Tulichagua MCA mwenye alienda kwa mganga, unafikiria nini kitakachofanyika? Haya, wacha tusome. Biblia inasema hivi,
Achilia kibali chako
First Kings 13 and verse 1. This is what the Bible says.
Achilia uwepo wako.
At the Lord's command, a prophet from Judah went to Bethel.
Kibali chako, kibali
And he arrived there as Jeroboam stood at the altar to offer the sacrifice. Yeah. Akafika nabii kwa kinywa cha Mungu kutoka Juda, akafika pale Bethel. Nataka uelewe Bethel, kubali nikuchanue mahali. Bethel, it is the place where Jacob and God, they met together as he was running away from his brother. So it is a holy place. But the guy who was there was not holy. And he was offering sacrifices which were not holy. Now the Bible says by the command of God, the prophet from Judah arrived in Bethel. Na akakuta huyu mfalme anatoa dhabihu. Na alipomkuta anatoa dhabihu, alikuwa anatoa dhabihu ambazo Mungu anapinga. Alikuwa anatoa dhabihu ambazo Mungu hataki. Alikuwa anatoa dhabihu ambazo ni za kukandamisha jamii. Kama vile mnajua ya kwamba kuna watu wameinua madhabahu katika familia zetu na jamii. Hata tunajua mahali waganga huwa wanakutana, mnajua hapo kwenu. Hata mnajua mahali ambapo kuna makanisa ya devil worship. Watu wanajua.
Hizi vitu zimejitokeza mpaka katika kikingi cha hapo kwenu cha stima. Kuna mganga ameandika mimi ni mganga kutoka, na anaelezea simu zake. Kwa hivyo huyu mtu ameinua madhabahu na anainuanga madhabahu na dhabihu za kukandamisha. Ukisikia akisema mtu aliyepotea ameinua madhabahu ya kutupa watu. Ukisikia akisema ili muwepata kufanya biashara, ameinua madhabahu ya kuangamiza biashara katika hicho kijiji. Kwa hivyo usishangae ukiona katika kijiji chenu kuna kasehemu fulani hata ukiweka biashara haiwezi inuka. Yes, kuna kakijiji fulani huwezi jenga nyumba ya ghorofa ukae. Kuna kakijiji fulani wasichana hawaolewangwi. Kuna kakijiji fulani wanaume hawakai na ndoa. Hey! Hiyo ni madhabahu imeinuliwa na kuna mtu ako kwa hiyo madhabahu. Na kwa hivyo nimetumwa na Bwana kama nabii kutoka Yuda. Biblia inasema nabii alipofika, wacha tusikie kile alichokifanya.
Uwepo wako ushuke Baba, nisiwe na kiburi,
Biblia inasema ya kwamba the prophet denounced the altar. He denounced, in other words, he denounced and destroyed the altar by words. Aliyakataa madhabahu, akayakataa. The Bible says, O altar, this is what the Bible says. A child will be born to the family of David.
najitoa kama dhabihu, nitumie Baba.
He will slaughter on you the priest serving at the pagan altars who offer sacrifices on you, and he will be burnt human bones on that.
Sana umetukuka, hakuna kama
Praise the Lord. Hii madhabahu ilikataliwa, maana aliyemwambia ewe madhabahu, wewe umeinuliwa kwa sababu kuna mtu atazaliwa na atakutumia kuchoma mifupa ya watu. Kwa hivyo mtu achomwe mifupa akiwa hai, lazima auawe ndiye achomwe mifupa. Madhabahu zingine zimeinuliwa, ndizo hizi unaona zinaleta premature death in our community. Unasikia kwamba fulani alipoanza kutajirika ndiye akafa. Am I talking to you? Unasikia wakati ambapo amezaa mtoto wa kwanza akafa, wakati ambapo amepata mtoto wa pili akaenda kaburini. Arababosheta rimayanda. Biblia inasema ya kwamba huyu nabii akatabiri na akajua hii madhabahu haitawahi kubali Israeli iinuke, haitawahi kubali Juda iinuke, haitawahi kubali chochote kizuri kifanyikie taifa hili. Kwa hivyo he had to denounce the power of that altar. As a living God, ninatangaza kama vile Bwana aishivyo milele, if I be the prophet of the Lord, I denounce every altar that is surrounding your life. I denounce every altar yenye imeinuliwa kinyume na maisha yako. Kama vile Bwana aishivyo milele, ninaangusha kila madhabahu kwa upako na mafuta nimetiwa. I denounce that altar yenye haikubali uinuke. Unapata pesa kidogo unazipeleka hospitali, unapata pesa kidogo waizi wanakupora. Yeah! Ninaongea na wewe mwenye umepitia magumu. Kila mara relationship ikianza, lazima madhabahu iinuke, inamalizana na maisha yako. Ninatangaza siku ya leo kama vile Bwana aishivyo milele, ya kwamba hakuna aina ya madhabahu kinyume na maisha yako yale yameinuliwa yatakayoweza kukushinda. Rikantarababoshaya, ninaachilia neema ya Bwana katika maisha yako kama vile Mwenyezi Mungu aishivyo milele na kama vile Bwana alivyonichagua kama nabii na kama kuhani. Hakuna madhabahu katika maisha yako. Nanyosha mikono yangu katika maisha yako, katika ndoa yako, katika biashara yako, katika afya yako, nikitangazia madhabahu yale yote yameinuliwa kinyume na maisha yako yakakauke, yakaondoke katika jina la Yesu Kristo. Wacha tuendelee, utasikia Biblia inasema ya kwamba when King Jeroboam heard this, he pointed at him and ordered, says that man, akasema shikeni huyo mtu, kamateni huyo mtu.
Kibali chako kwa huduma yangu.
Ninajua ya kwamba wakati ninavunja madhabahu ya waganga watanitafuta, ninajua. Lakini I don't care because I know the greater is he who is in me than the one who is in the world. Ninajua kwamba wakati ambapo nitamalizana na hiyo madhabahu ya kwenu hiyo, wenye waliweka hiyo madhabahu ya kwenu lazima watainuka kinyume changu. But I don't care because I know nimetumwa. Who is behind me is greater than the one who is with them. Katika jina la Yesu Kristo. Listen to this. Biblia inasema ya kwamba at once the king's arm became paralyzed. Now I want to declare, kila mkono wa uganga wenye umeelekezwa maisha yako, paralyze in Jesus name.
Kibali chako
Kila mkono wa kukandamisha maisha yako wenye umeelekezwa katika maisha yako, Paralyze in the name of Jesus. Biblia inasema ya kwamba ule mkono ulikuwa umeelekezwa katika Israeli wakiwa na lengo la kufanya Israeli masikini. Those hands they paralyzed. Darababosheka, airimashekenterimayanda. Ninatangaza kama vile Bwana aishivyo milele. Every powers of darkness, they have to paralyze. Every service of devil, it has to paralyze in Jesus' name. Every powers of devil, they have to paralyze in Jesus' name. They have to paralyze in Jesus' name. Till next time. Najua ya kwamba Mungu amekuweka na atakuweka mpaka tukutane. Mungu amani akakubariki. But do not forget to raise an altar for your family. Shalom, shalom. Kwa majina yangu naitwa Stephen Muriungi, na vile tunavyoendelea hapo chini, unaona hapa kidole changu kiko hapa hapa hivi, subscribe na Mungu amani atakubariki. May God bless you. May God bless you. Amen.